Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, bana, tupo Mtwara Wasafi Festival kwa mwaka 2023 imeanzia hapa na hapa tupata nafasi ya kukutana na Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi kipindi cha Mashamsham. My brother, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Poa.
Show unaionaje kwanza? Nianzie hapa.
Show ndo zimeanza. Natarajia kuona kitu kizuri kutoka kwa wasanii kwa sababu wamekamiana, wameweka mpaka wengine bato kwamba watafunika tafunika, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ndio wameanza sasa hivi wanaimba Barnaba. Acha Barnaba akishuka niangalie na wengine, alafu then nitakuja kutoa max zangu nazijua.
Okay.
Yeah.
Matarajio ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia hapo nyuma kwamba tunaenda Mtwara itakuwa hivi na hivi. Kile ambacho ulikuwa unakitarajia ndio hiki ambacho nakiona leo.
Naam?
Kile ambacho ulikuwa ukisema matarajio yalikuwa mengi sana makubwa kwa kila mtu kabla ya show kuanza. Hiki ambacho nakiona leo ndio kitu ambacho ulikuwa unakitarajia labda.
Kutarajia ni kama
Show kabla ya kuanza kila mtu alikuwa anatarajia ukubwa wake, tutajaza, watu watakuwa wengi na vitu kama hivyo. Kile ambacho mlikuwa mnakitarajia au ulikuwa unatarajia kama Juma Lokole kitatokea, umeshakiona Mtwara?
no, kwa sababu ndo tunaanza show. Kwa hiyo hilo swali litakuwa niulize baada ya show kuisha. Sio sasa hivi.
Okay. Sawa, ni msanii gani ambaye unatamani umuone kwenye stage?
Natamani muone Diamonds wote wote, Billnass, Diamonds, Whozu, Mario, wengi wengi wengi.
Okay. Sawa, kuna mbea mmoja ameandika kwa Instagram baada ya ile listi kutaja wasanii, akasema mbona listi imejaa wanaume, mwanamke ni msanii mmoja tu Zuchu. Kwako za mbea, comment yako ni ipi?
Swali zuri na maoni yao ni mazuri pia, sio mabaya, lakini wasanii wa kike wameboteka, hawatoi hit song, hawatoi nyimbo mpya nzuri, na labda hata kama wametoa, huwezi jua, labda wamefatwa, wamefatwa kwenye budget, labda hawajafikia vile wanavyotaka kwa ukubwa wao. Kwa hiyo huwezi jua, you never know. Na imani kila mtu alifuatwa kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mtu alirespond, mameneja wao walirespond vile wanavyojua wao. Na ndio maana unamuona Zuchu peke yake. Yeye mwenyewe Zuchu anatamani kuona wanawake wenzake wapo pia kwenye stage, yeah. Lakini Wasafi Festival wanachukua watu ambao wana nyimbo mpya, wana hit song mpya hivyo.
Sawa, tumemfunga mdomo Makonde kwa hili vibe la wanamtwara.
Tumefumba. Wewe mwenyewe afanye heka hizi. Yeye mwenyewe afanye heka hizi. Wewe kumwona Nabii anakataliwa kwao. Yule ndio wa kwanza. Yule wa kwanza anafanyaga kiingilio 5,000 lakini hajazagi na anafungulia mbwa watu waingie wa nje waingie ndani. Yeah. Fahamu mchezo ni watu wa Mtwara.
Sawa, nimeona interview ambayo alifanya lakini pia naye alipost kwenye Insta story yake na kidizani kama anakucrush fulani hivi. Nadhani ujumbe uliona na ukasema utamjibu na vitu kama hivyo. Ulipokeaje hilo?
Mimi namuona Zamwa Mwalimbukeni kwa sababu kwa kile alichokiandika chote ni cha uongo. Yeye anasemaga ana hela. Yeye hana hela. Yeye angekuwa na hela asingelia na range ya Kajala. Angemwachia Kajala range yake. Umeelewa vizuri? Kajala anamuumiza kichwa sana mpaka hivi sasa. Yeye pesa hana. Na anasema yeye angemjengea Hamisa Mobetto nyumba, angeanza kumjengea nyumba Kajala kwanza tungeona jeuri yake ya pesa. Kama ana pesa, Jabulanti alimpola gari ya kazi gani? Yes, ana pesa. Wenye pesa waongei, wanafanya vitendo. Wenye pesa waongei. Yeye sio msanii, yeye sasa hivi angekuwa mchambaji, afungue app. Afungue app. Maana yake kazi yake ni kuzalisha wasanii. Kata Kajala anakumvaa tena Hamisa. Hamisa kablock. Kwa hiyo yeye hana pesa. Yeye ana maneno mengi mdomoni. Pesa za kukopa benki nazo nasema una pesa. Unalipa kidogo kidogo, hata mimi naweza.
Okay. Kumbe nani Hamisa naye ameshablock?
Amemblock.
Okay.
Amemblock. Siku nyingi, siku ile ile usiku hakutaka upumbavu.
Okay. Kwa nini amemblock labda?
Eh?
Kwamba alikuwa anaharibu penzi lake jipya?
Nani?
Alikuwa anataka kuharibu penzi jipya la ndugu yetu.
Alitaka kuharibu, alitaka kupita na upepo. Unadhani aliharibu? Alitaka kupita na upepo tu. Hamisa kaona usinivunjie heshima mimi. Ex kubwa. Kwenda kule.
Okay. Sema sasa shemeji yetu tunamuona yuko Tanzania sasa hivi, tunaona dada yetu anazunguka naye kila sehemu, anaenda naye na vitu kama hivyo. Unadhani ile inamuongezea Hamisa kwa kiasi fulani? Au fikiri labda inaweza kuna watu wanaweza wakamwibia na nini, kwa sababu najua kuna wadada wanaweza wakapita na mwanaume wake.
Ni yeye na akili yake.
Yake na kumchunga mpenzi wake, basi hakuna kingine. Wadada wapoge tu. Yaani uko DM, mwanaume akitaka kufanya uni anafanya hata usipomtagi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwanaume achungwi kama bahari. Unamlinda hapa, anaenda kutokea kule uchochoroni anafanya mambo yake. Kwa hiyo ni akili ya mwanaume tu. Kama ataamua kukuheshimisha mwanamke basi atakuheshimisha. Kama ataamua kukudharaulisha atakudharaulisha. Mwanaume ana urafiki kwa mwanamke. Kwa hiyo ni yeye, huwezi kumtengeneza mwanamke, mwanaume anajitengeneza mwenyewe akili yake.
Moja kitu ambacho kilitrend lakini pia kwenye peji za Mbeya niliona kwa mara nyingi ni mara baada ya ile post kusema kuwa Hamisa alienda kutembelea hospitali ya Muhimbili na akatoa kiasi cha pesa milioni 1. Watu walishtuka, nadhani hata pia ni mmoja hapo. Ulitegemea zaidi ya ile?
Kwa jinsi ambavyo yule bwana amejazwa bilionea, mabilionea. Nikajua wao bilionea anaenda kwenye hospitali yetu ya taifa, kuna ndugu zetu wanapambania uhai. Na imani atakuja na mashine za kupumulia, atakuja na magesi, atakuja na nini, atakuja na nini. Ndio kwanza kaenda kutoa milioni 1. Milioni 1 ya upatu, Sheikh. Serious?
Au walikosea kwa
Na shemeji alivaa labda kama hii, lakini kwangu original imetoka na nini?
dola 100.
Dola mia ngapi wewe pumbavu? Huo original sio kama shemeji yenu. Labda original hii. Nimeletewa zawadi.
Okay.
Angalia kitambaa kwanza hii. Angalia hii kitambaa.
Shemeji kama bei gani yule? Ule shemeji kama bei gani?
Mdundo wa shemeji 25,000. 25,000 kali yako. Katuma boda boda afanye deliver.
Sawa, naona huko Dida ameshakiamsha Maimartha wa Jesse, naona kashaliamsha kwa Dida. Amemalizana na Opa, sasa hivi Dida ili analiweza. Kila ambacho amekisema kina ukweli.
Mimi napenda vita vyao mimi navipenda. Vinachangamsha Instagram, ambea tunapata kula na vitu kama hivyo. Sasa hapo hilo swali ungemuuliza Dida, Dida mwenyewe wapi? Ungemuuliza Dida, Dida anahangaika na mapenzi yake sasa. Yuko na bwana kule chochoroni wanakukusana.
Inawezekana kamwibia mtu nani?
Nani?
Yule mwanaume.
Hapana, hajamuibia kwa sababu Dida anaongea hata na yule aliyekuwa mzazi mwenzie Mr. Nana, anaongea naye, anapiga naye story vizuri. Angekuwa hawasiliani labda mwanamke angelalamika na imani ungemuona katika media kibao. Yule mwanamke mpaka anakataa interview. Ina maana wana mawasiliano mazuri na Dida.
Basi sawa Juma, nikushukuru time yako ndugu yangu.
Asante.